Mnaweza mkaona hivi barabara unaweza ukaitazama kwa tochi. Barabara inaweza kuwa kama sindano ikapotea. Skuli unatakiwa uitafute kwa tochi. Maendeleo yanaonekana, lakini kuna watu wamejitoa ufahamu, tena watu wazima. Mnafanya vituko vya kufunika macho yenu na kuja mikutanoni na kuwadanganya wananchi kwamba hamna maendeleo.
Haelewi. Koba ile mzee.
Nataka niwaambie, enzi za kuwadanganya watu hazipo. Maendeleo yanaonekana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Pemba, atakapokuja kiongozi akasema hana maendeleo, hakuna maendeleo, mzomeeni. CCM oye! Mtu anakuja anataka kudanganya mchana kweupe kwamba hamna maendeleo, na wakati mwingine wanazusha kwamba mnafanya miradi ya maendeleo wakati watu wanakufa na njaa. Jamani, kuna mtu hapa aliwahi ndugu yake amekufa na njaa? Sasa mtu mzima mnayemheshimu anakuja kuwadanganya kwamba kuna watu wanakufa na njaa. Huo ni uchulo, uongo, hadaa, fitina, kupandikiza kwa wananchi. Nataka niwaambie, hukumu yao ya viongozi waongo wakataeni kwenye uchaguzi huu mkubwa mkuu tunaoelekea sasa. Maendeleo, mimi nimekaa leo tu nimeangalia, lakini nimelinganisha na wakati nilipokuja. Yaani naweza nikapotea kwa sababu ya magorofa na yaona, maofisi yanapendeza, huduma za jamii zinaonekana, lakini mtu anakuja, nilisikia anasema CCM wamekalia tu ilani, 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 kila kukicha, kila mkutano.
Jimbo Dubai nione.
Sasa wewe unataka sisi tuongelee nini wakati ilani ndiyo inayotekelezwa na maendeleo tunayoona yametokana na mipango mizuri ya Chama cha Mapinduzi? Lazima tutaendelea kuongelea ilani, na kama itakuudhi basi sisi kelele kila siku ni maendeleo yaliyofanywa na Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na niwaombe wana Pemba, tembeeni kifua mbele, elezeni mafanikio bila oga. CCM oye! Jambo la pili ambalo nataka tulikemee kwa nguvu zote ni pale wanasiasa wanapotafuta kuchaguliwa kwa kuokoteza vitu hatari katika taifa, vitu vya kuwagawa watu, vitu vya kusema kwamba eti Wapemba wameachwa. Nataka niwahakikishie, nilichokiona Unguja ndicho ninachokiona Pemba. Hakuna upendeleo wote. Kama magorofa katika mikoa hii miwili yako 13, ndicho unachokiona Unguja. Kama ni miradi ya maji, ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan, jana nilikuwa Kendwa pale, mradi mkubwa wa maji bila upendeleo ameleta kusini Pemba. Kwa hiyo kila huduma ya jamii haijaangaliwa kwamba inatolewa eneo gani. Viongozi wetu sio wabaguzi. Viongozi wetu waliapa kulinda katiba bila ukabila, bila udini, wanaangalia maeneo yote sawia. Hizi ni siasa ambazo wamekuwa wakizitumia zamani. Nataka niseme Muda huo haupo sasa. Wanadiriki hata kuwadanganya watu kwamba eti hata nafasi za uteuzi Pemba imeachwa. Sio kweli. Niseme nisiseme? Hivi makamu wa kwanza wa rais anatoka wapi? Na hapa si ndio kwao? Hivi makamu wa pili wa rais anatoka wapi? Hivi katibu kiongozi Zena Saidi anatoka wapi? Hapa hapa. Pemba ina mawaziri na manaibu 7 katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo yeye mwenyewe anayetengeneza hili ndo makamu wa kwanza wa makamu wa pili wa rais Pemba, katibu kiongozi, mawaziri 7. Haijawahi kutokea, ni awamu hii tu. Piga makofi kwa Dr. Hussein Mwinyi, piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunaongea na takwimu, na wakati mwingine labda anajisahau kwamba yeye hao sio makamu wa kwanza rais. Kwa nini anataka kudanganya? Au hajiamini? Maana unaposema kwamba tunabaguliwa, wewe namba moja ndo makamu wa rais wa kwanza. Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko, ni uongo, uzushi, fitina. Na mimi nataka niwaambie, ogopa sana mtu fitina. Mwambie mwenzako, ogopa sana mtu. Kwa hiyo nipo hapa kusema kuna watu wanataka kutumia siasa ili kupata kura kwa kujenga chuki na fitina katika jamii. Naomba Pemba na Zanzibar na Tanzania nzima tuwakatae watu hawa kama ukoma. CCM oye! Na muda wao ni huu kwenye uchaguzi, tuwakatae. Kwa hiyo hakuna ubaguzi katika uteuzi, tumejiridhisha nafasi Pemba zinatolewa vizuri. Tunao viongozi wakuu wanatoka Pemba, tunao mawaziri, manaibu waziri wanatoka Pemba. Tumeona miradi inatekelezwa bila kujali iliyoko Zanzibar, Unguja na hapa ni sawa sawa. Piga makofi kwa viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Mwinyi. CCM oye! Kwa hiyo nilitaka niyaweke sawa haya kwa sababu uongo ukirudiwa rudiwa bila kukanushwa unaonekana ni ukweli, na sisi hatutokubali. Na nimewaomba na sisi nimewaambia, wakisema leo, kesho watajibiwa. Wakidanganya leo, ukweli utawekwa kesho. Mimi nataka niwaahidi, kwa sababu nimekuja Pemba, nitakuwa balozi wenu mzuri wa kuyasema mafanikio haya bila woga mahali popote. CCM oye! Mwaka huu tuna uchaguzi, uchaguzi wa kuwapata madiwani, kuwapata wajumbe wa baraza la wawakilishi, kuwapata wabunge, kumpata rais wa Zanzibar na kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimejipanga na tupo tayari kwa uchaguzi. Kubwa tunalowaahidi wa Tanzania ni mambo makubwa mawili. Moja, CCM kama chama kiongozi
Babu,
tutakuwa mfano wa kuongoza siasa za kistaarabu.
leo ndio kwenye kule ndo
Sisi Chama cha Mapinduzi tunaahidi katika uchaguzi huu unaokuja tutaongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais kufanya siasa za kistaarabu. Tutahakikisha hatutwezi watu, hatutukani watu, na kwa sababu hiyo tunao mambo mengi ya kuyasema tuliyoyafanya na wananchi wanayajua. Kwa hiyo sisi mtegemee kuwaeleza mipango, ilani itakayokuwa na yale tuliyofanya na ahadi ya kuyafanya mengi zaidi. Hao wengine tunawaachia na wenyewe watafakari kwamba tunahitaji siasa za ustaarabu za kulinda amani ya nchi yetu. Tutofautiane kwa mitazamo ya itikadi, lakini Tanzania ibaki salama. CCM oye! Tunaahidi hilo. Tutafanya hivyo kabla, wakati na baada ya uchaguzi, kuwa nchi yetu inabaki salama. Niwaombe wananchi wa Pemba, kwa namna nilivyowaona na hamasa yenu, mimi narejea Dar es Salaam nikitembea kifua mbele kwamba Pemba, mikoa hii miwili niliyoiona, Chama cha Mapinduzi kitashinda majimbo yote ya uchaguzi.